To Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV. To the world. Senior Dave TV. To the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV. Senior Dave TV. Lift your head, let the joy run through. Senior Dave TV for me and you.
Utampigia tu.
Choo iko wapi? Nimesikia kuna choo.
Huko hakuna choo. Unaenda huko nje kama hizi ploti hazinanga choo. Hizi manyumba unaweza kupata choo kweli?
Master, huyu nimemulika choo hapa tukikuja.
Wapi?
Si nimemulika hapa.
Hiyo ni store.
Oh, nimeona kama zimejaa. Huja notice?
Ni hizo zimejaa, si ni hizo nimemulika.
Hiyo ni store. Choo nimesema huko hakuna. Si uende uangalia kama una
So unaweza enda hapo nje.
kama ni nini unaenda hapo kwa hiyo ako kamsitu
Juu ni short call, pastor, wacha ni.
Okay, sawa.
kako.
Poleni sana kwa yale ambayo mnaona. We, na hii baridi na hata chini nasikia kuna baridi.
Unajua leo usikia hata nakohoa, nimekuwa na homa na kifua, nimekuwa na shida. Saa hii ni siku ya 7.
Hiyo acha tu Mungu atatenda, mtapata mattresses na utalala vizuri. We,
Pastor, unajua huyu kijana anakuwaga msanii.
huyu.
Huyu huyu.
Oh, huyu naye namjua.
Anakuwaga msanii mnoma, ni vile anasemanga ati sijui hiyo.
Lakini mi pastor, hata kama ni usanii kutoka naenda kwa hiyo ofisi ya Senior Dave, mi kutoka niekewe sumu. Mi nashuku Senior Dave ndo alituma Mary.
Naye Senior Dave si mbaya hivyo.
Kwa nini niliwekewa sumu?
Na wewe si nilikukataza?
Zi ni Mary, unajua Mary anafanya mambo.
Si nilikuwa nimekukataza nikamwambia usiende.
Sio Senior Dave.
Ulikuwa umeniambia, ile ningekusikia.
Alafu
Unaona?
Pastor, nikuulize.
Ukaniambia nisikule hizo vitu.
Nikuulize pastor.
nikwambia.
Yes.
Kwani watu wa Mungu wanatesekaga kwa nini?
Hao watu wa Mungu, unajua wanabebea watu wengine mzigo. Ndio naona mtumishi wa ukweli kama Elijah ni mtu ambaye alikuwa na mateso mpaka
Sasa hiyo ni swali gani anakuuliza?
Shangaa, hiyo ni swali gani?
Kama kiti. Kwa nini watu wa Mungu wanatesekaga, pastor?
Sasa hiyo ni swali gani unauliza?
Hiyo ni si hizi black spots za.
Si wewe uliona Elijah Mungu akituma nini? Alituma ndege inaitwa Raven. Raven. Si unaweza kumbuka Elijah Mungu alituma Raven ampelekee chakula. Kwa sababu unaingia kwa maombi, unaomba, hujui ni kesho ni aje. Yaani ni mtu
So mtu wa Mungu anafaa kuteseka.
wengi sana. Ni mateso. Ukiona mwenye hajateseki, hao wanaenda kwa waganga usiku. Hao wako na madhabahu nguvu kwa mikono yao. Wa ukweli, hey my friend.
So ukiokoka unafaa kuteseka.
Hey, hakuna raha.
Wewe sasa wewe unauliza, wewe umesaidia wangapi?
Chana.
Tangu uone wewe ni mara ya kwanza umeingia kwa hii nyumba.
Wengi sana. We?
Na ulichukua hatua gani?
Nipigie ndugu yangu hapa, nimestuka man. Kai.
Sasa ona ile life haiko hapo. Okay, hata mimi naweza nisisaidike. Huyu amekuwa mtu anafanya kazi na kama sio yeye kunisaidia, sasa ningekuwa nasaidia.
Pole sana.
Na mimi nimepotea njia, ni alinisaidia. Yoko.
Hello, bro.
Eh, ndugu yangu.
This is my brother.
Iko kwa kamera hapa man.
Hmm?
Iko kwa kamera saa hii.
Ah.
Nimekuja hapa na Pastor Elijah.
Ah.
Nilikuwa nimekuja kuona Dr. Baraka hapa.
Yeah. Ah.
Lakini my brother, ile maisha nimepata anakaa.
Mm.
Nasikia hata kulia.
We. Kwani ikoaje?
Unajua nimepata nalala chini na kuna watoto wawili hapa. Pia wawili wawili.
Ako na watoto wanne? Eh.
Na pia wanalala chini. Sasa na pia nimepata, si unajua ule Irongo wangu, sijui kama unaweza mkumbuka.
Ndio.
I think nilimwandika wakati ulikuwa huko kwa mashetani huko.
Kama huyo simjui.
So kuna huyu pia anaitwa Master. Nimepata amekuja huku maana hata nikasikia naweza taka hata Mungu akikubariki bana tu mtembelee maana huyu Dr.
Eh.
Baraka man. We,
Au na vile anasaidianga watu wake.
nimesikia hata kulia man. Hata nika feel like nimeumia bro, hata naweza taka Mungu akikubariki, najua pia unapitia mashida kubwa. Tuone kama tunaweza kuja kumtembelea.
Ni kweli.
Hata hayuko, nimesikia alienda mlimani kuomba.
Eh.
Oh my God.
Poleni sana. Pole pole, mwambie pole sana.
Pastor Bongo na ndugu yangu tafadhali.
Yes.
Yes, bwana pastor. Bwana mchungaji.
Yes. Yes, Pastor 2K.
Okay.
Yes. Yes, how are you sir?
Fine, thank you.
Haki nimesikia ndugu yetu alipitia makuu.
Hata nimeona senior angebishana na huyu jamaa.
Samehe bro.
Huyu jamaa ako na mzigo hapa.
Eh.
Huyu jamaa ako na mzigo bwana.
Okay.
But wacha tu tumalize
Sasa
Eh.
tuone ni nini Mungu atamtendea.
Jana ndio.
Amebeba mzigo hata senior sasa analia. Sasa hata yeye ndiye ameona the sense. Analia sasa. But yes, yes, ndio huyu.
My brother, jipe nguvu man. Jipe nguvu sana.
Bro,
It is matter of since ushampata,
sasa unajua bado kila mtu anasema bado nilidharau huyo pastor. Sasa ninashindwa bro, mimi ni mdharau aje?
unajua maskini si ugonjwa my brother.
Ndio nasema sasa, wanasema nilidharau dokta. Sasa mimi hakuna pahali nimedharau dokta bro. Alitoka akaenda wakati walikosana na Charles.
Umaskini nayo.
Hata ina shida.
Hello my brother.
Nakuelewa bro.
Mi najua kitu moja hauwezi kudharau. Naelewa.
Ni ukweli.
Najua. Lakini ushaingia hapo already God ashakupea opportunity ya wewe kumsaidia.
Singekuwa na uwezo man.
Hata ukiangalia, wacha nikuonyeshe kitu hapa. Huyu jamaa
Singekuwa na uwezo bro. Huyu jamaa ndio mjengea hata nyumba man.
ni kama anapikia watu wengi sana. Unaona? Huyu jamaa
Makubwa atafanya mengi.
Okay.
umeona hii?
Atafanya mengi.
Angalia hii. Hii ni kama anapikia watu wengi sana. Hii ni jamaa mwenye ameishi na watu wengi.
Sawa, thank you bro. Nilikuwa nataka tu kuupdate hiyo.
Hey.
Asante.
ni kama hapa kuna watu wanakujanga kukula.
Yes, sawa.
Thank you my brother.
Unafikiri hizi bag zote ni za kina nani?
Eh?
Ujiamini brother.
Na wale watoto
Hizi bag ni
Asante.
wanakujanga kukula lakini juu hatuwezi toshea.
Sisi huku kwetu hii tunatumia kwa kusukuma nini? Boat. Lakini hapa kuna watu wengi bwana. Hii ni kama
No problem. Na sasa tunaweza muonaje?
Guy, hata sufuria iko huku kubwa kweli.
Watoto wanaweza amuka watusalimie. Mimi nimesikia hata kulia.
Achana na watoto.
Wacha tu waamuke tu. Wacha tu tusijuane.
Sasa akipata umewaamsha watoto.
Watoto. Watoto. Wacha tuongee tu na watoto. Kujeni. Mtusalimie. Pastor, watoto ni vizuri.
Hey, mimi nimeona hii mpaka nikasema hii ni nyumba ya watu wengi. We?
Kujeni.
Sasa mnaamsha watoto usiku kwa nini?
mbona kwa usiku? Unaona watoto usiku kwa nini?
Mambo. Naitwa? Mambo. Yes. Hi. Unaitwaje? Loel. Sema hi. Umeitwa jana nani? Salimia pastor.
Hai. Hai.
Salimia mdogo wake. Huyu ni nani? Ni pastor.
We.
Mnaishi hapa? Mlikuja lini?
Usiache tu kusumbua watoto.
Mumekula?
Eh?
Sasa mlikuwa mnataka kusikia hawajakula ndio tuipike. Hapo ingieni mlale. Chaneni na watoto kusumbua watoto. Kujeni mlale, acheni kuuliza uliza maswali.
Usiwamulike wakilala, tusipigwe strike. Hata hapo wakiamuka utabura. Sawa? Naweza fikiria nini?
Hapa kuna tuko na siku mbili ikiwemo hata watoto.
Kai.
Hata wale wengine ilibaki wameenda na at least tupungue. Unaona?
Pastor, tutafanya nini?
That's why I'm telling you now we have to go.
Mimi naomba munisamehe. Mimi naomba munisamehe.
Mimi
Sina
Mi kama
nilikusamea kitambo sana.
ubaya kwa moyo wangu.
mimi hata mimi nilimsamehe. Yes, mimi ndo nashangaa kwa nini anataka kutumaliza.
Bro, mimi sijakuja kukufanyia kitu baya bro.
Mimi nilikufanyia nini?
Mimi kusema ukweli, si ulikuja juzi bro, na wakati ulinipigia simu nikakwambia uningoje.
We.
Kwa nini sasa unasema ni mimi nilipeana dawa?
Sasa nashangaa.
Mimi sio mimi bro.
Uliniambia kungoja, mimi nikakaa hapo nikikungoja.
Hata mpisi alinipigia na akaniambia umekuja.
Mary akakuja.
Nikasema uningoje, nitakuja tuingie meeting na wewe. Ndugu yangu, mimi sikukukosea. Huyo Mary unasema ni alikuwa amekidnap.
Juu after tumeongea na wewe ndo Mary alikuja. Mimi nashangaa.
Hakuna pahali bro. Mimi naweza kuonyesha video hapa na utamwaga machozi. Sasa hivi tunaongea na wewe ule Officer Charles. Officer Charles saa hii sijui kwenye yako. Mimi sijui kabisa. Tulienda pale kuokoa mtoto. Wakati tulienda kuokoa mtoto, mimi akaniambia nipeleke huyo mtoto hospitali na mamake. Kuenda kumbe kulirudi waganga. Huyo ako na story to tell. Hata yeye hajui venye alitoka pale. Ndio maana mimi nimekuja kwa sababu nataka tusameheane. Hii vita imekuwa kubwa sana na mimi naona the more inaendelea, the more tunaumizana. Ningeomba uwafunike vizuri. Juu ikiwa hivyo YouTube inakuanga na nini. So ama rudisha hii, rudisha hii, rudisha hii.
Mi already hadi ndo nilikuwa naambia master hapa.
Rudisha hii. So ningeomba tu tuirudishe hivyo.
Sasa nilikuwa nakwambia mimi already nilimsamehea. Mimi nashangaa.
Kwani si hata Biblia inasema aje? Adui yako umsamehe 7 mara 7. Sasa utashinda ukisiwa nilipiga ni mimi niliwasamea hata hiyo siku.
So mi ningeomba tu mtupe namba ya yenye naweza shika Dr. Baraka nayo tumpigie, kwa sababu mimi nikimpigia na simu yangu hanichukuli.
Sisi hatuna simu.
Mimi na shida hata nimekosea wapi. Kama mliambiwa msikuwe mnaniongelesha, ndio maana hata mnasema nimewakosea.
Hakutuambia kitu, hata alituongelesha akatuambia tukusamehe. Hata kama tu umekataa kutusamehe, sisi tukusamehe. Yeye hakutuambia kitu kibaya.
Unajua mimi nashangaa sasa Pastor.
Hata ingekuwa sijawasamehe hata hiyo
Yes.
Acha nijaribu kumpigia.
mlango vile nimesha kuona ningefunga.
So anakatanga simu yangu.
Si nisaidie nijaribu hata mimi.
Kwani nilifanya makosa gani?
Ile simu iliweka kwa moto ulirudisha.
Unaona yule madam? Unaona sijarudisha. Uangalia hapo. Ndio hapo. Hata huko kwa moto.
0718
Kidogo tu.
ama ujiandikie.
Okay, 07. Okay.
Ujiandikie tu.
Huko simu ya madam kwa moto.
Simu nilisahau. Iko 5%.
We.
Nikimpigia na hii namba kama atashika.
Acha nimpigie tu.
Sawa.
Jambo.
Jambo daktari.
Halo halo.
Habari yako?
Niko salama salmini.
Congratulations, nimesikia bado uko kwa maombi, hiyo ndio kazi njema.
Yeah, ndio natoka maombi.
Okay.
Hata ndio naenda kuingia nyumbani.
Okay.
Sifunge hapa kuna baridi.
Najua kuna watu wananigojea hapo, nikuje niwashughulikie.
Okay.
Hata ndio naingia nyumbani hapo kwangu.
Oh. Ehe, sasa kuja kidogo ningependa tuongee na wewe. Mimi ni Pastor Elijah.
Pastor Elijah.
Eh,
No, oh, jana unajua niliota nikaona ni kama tutapatana.
yeah. Eh.
Nilikuwa nadhani ni mchana, kumbe ilikuwa ni usiku.
Oh.
Umevaa nguo ya orange.
Ndio hiyo sasa.
Ah, Okay, wacha nije, wacha hata ndio naingia kwa gate saa hii eh.
Okay.
Umejuaje?
Nipatie tu 30 seconds nitakuwa nimewasili.
Oh, sawa sawa.
Sawa sawa.
Asante, karibu.
So amekaa pale nalalanga.
Wacha waongee. Mimi sina jambo na mngoje, mimi nasikia usingizi na
Sawa, wewe lala tu kidogo.
Lakini atashindwa anafanya nini?
Tumngoje.
Mwambie huyo.
Amemwona akaanza kulia.
Maji.
Pole pole pole. Pole mtumishi, pole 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 mtumishi. Pole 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 pole.
Pastor nisalimie.
Welcome to Senior Dave TV, where your heart can breathe easy. Be inspired, entertained, let the heavy stuff fall away. Come on, lift your hands now. Feel the joy come down. Every tired mind get healed now. Every broken heart turn around. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Be inspired, entertained. Be blessed, be free, free. Senior Dave TV, to the world. Senior Dave TV, to the world. Lift your head, let the joy run true.